Heavy, karibu sana Crown.
Asante sana.
Hapa ni nyumbani. Mbona unaongea kidogo hivyo?
Thank you. Oh. Ngoja niongeze sauti.
Umenishtua. Ulianza lini mziki?
Mziki nimeanza toka nikiwa tuseme mdogo, ila rasmi kabisa kuanza mziki nimeanza mziki mwaka 2023.
23. Kwa una kama miaka 3 bado mchanga hivi, eh?
Yeah. Yeah, mitatu, yeah.
Unaionaje tasnia?
Tasnia ni nzuri sana. Yeah, ina changamoto zake lakini ni nzuri.
Changamoto kama zipi?
Nyingi. Unajua hususan sisi ni watoto wa kike. Yeah, kwa ni nyingi sana.
Hebu niambie zile ambazo umekutana nazo ukasema da, mziki ndo huu kweli nitakuwa.
Oh. Changamoto ya kwanza kabisa watu wengi wanawake tunapitia hususan mambo ya rushwa yangu. You know? Yeah.
Rushwa ya ngono.
Yes. Kwa hiyo unafika sehemu labda studio unakutana na maproducer, yeah. Nahitaji ngoma, nipate ka nyimbo, oh, kitaka kitu fulani, give me something. Kwa hiyo tunaona yani vitu vinakuwa vingi. Kwa hiyo unakuta mpaka unakuja kupata mtu sahihi wa kufanya naye kazi, yani inachukua muda sana.
Ilivyokutokea kitu kama hiyo ulifanyaje?
Niliachana navyo. Mimi siku zote huwa na believe kwenye talent. Mimi nina uwezo. Kwa hiyo ninaamini kitu nilicho nacho, ipo siku atatokea mtu ambaye ataamini kitu nilicho nacho na ataweza kunisupport kwa moyo mmoja bila kutaka kitu chochote. Yeah.
Kwa kutokufanya hivyo haija kuchelewesha kuweza kuingia katika upande wa muziki ipasavyo kama ulivyokusudia?
Haijanichelewesha kwa sababu nimepata mtu sahihi. Sasa hivi niko chini ya B-Boy Beat na yeye ndo alinichukua toka 2023, yeah. Mkataba wetu ulianza hapo.
Kwa uzoefu wako, unadhani kwa nini watayarishaji wa muziki wengi wanaomba rushwa ya ngono kwa wanawake?
I don't know, kwa sababu hiyo ni changamoto tuseme ni ya wanaume, kwa siwezi kujua. Labda siku moja tukae na wanaume chini tuwaulize mna shida gani?
Labda hamuwalipi kwamba mwanamke bwana, unajua akija hana pesa, kwa hiyo labda naweza nikaomba rushwa ya ngono kama sehemu ya mabadilisho.
No.
Nimesikia baadhi ya wasanii wanasema hivyo, nikataka kusikia upande wako, labda kwako ilikuwa tofauti, umempa pesa lakini bado anang'ang'ania rushwa ya ngono.
Yeah. Okay, kwangu mimi ni tofauti. Kwanza kabisa mimi nimesomea mziki. Nimesomea Arusha miaka 3.
Hongera.
Kwa hiyo nilivyomaliza chuo kule Arusha, nilivyorudi hapa nyumbani Dar es Salaam, nikaanza sasa hustling, so unajua tena. Na kidogo wazazi wangu, mimi familia yangu inanisupport 100% wananisupport. Kwa hiyo haikuwa ngumu. Baba, nataka niende labda studio, nahitaji niende sehemu fulani, kaka yangu nini. Okay, basi nenda. Na sometimes unakutana na producer ambaye amekukubali we mwenyewe. Yaani wewe hujaenda kumplease, yani yeye, oh, mimi bwana naomba unisaidie sijui kitu gani. Yeye mwenyewe kakukubali, lakini mwisho wa siku ile safari inaishia katikati. Anaanza kuingizia mambo mengine.
Mpaka sasa una nyimbo ngapi Heavy?
Yes. Yes, nyimbo kama 13 hivi. Sababu nimeanza kutoa nyimbo 2023, 13 chache.
Ikitokea ya nyingi, miaka 3 nyimbo 13 nyingi. Ikitokea changamoto kama ya kuombwa rushwa ya ngono, naamini kwamba inakuathiri mpaka afya yako ya akili na huenda hata ule ubunifu wa kufanya kazi kidogo unapungua. Kwako hali ilikuwaje?
Kwangu mimi ni kawaida kwa sababu tayari nimeshajipanga ku face every challenge. Kwa hiyo nimeshajipanga kivyovyote vile, hakuna kitu ambacho kitaweza kunistopisha.
Okay.
Yeah.
Hii ngoma ya Tamu ndo mpya, sivyo?
Yeah, imetoka juu.
Umeiona hapo 14? Ehe. Naona unaweka mapozi tu hapo nikasema okay. Hebu tupigie kwanza hiyo Tamu kabla hatuja kwenda kwenye mambo mengine. Hii ngoma Heavy.
Kwanza kabisa ninawashukuru mashabiki zangu sana kwa sababu feedback yao imekuwa bombastic. Yaani nimependa. Ila challenge naweza nikasema process behind Tamu. Yaani ni ngoma rahisi. Ukisikia ni ngoma iko simple, lakini ilikuwa ngumu sana mimi kwenye kuandika. Nilifungua vizuri kabisa, lakini ilikuwa pale sasa kwenye bridge chorus, yani kuipata nilikuwa nataka kitu simple ambacho hata Watanzania wataenjoy. You know, muda mwingi wanatoa sana nyimbo utakuta full iko international, yani English yote. Kwa hiyo nikataka nitafute kitu ambacho na blends different genre of music kama Bongo Flava pamoja na Afrobeat. Kwa hii ni Bongo Flava, Afrobeat and dancehall.
Kwa hiyo nikawa natafuta kitu kizuri ambacho watu wataenjoy, watakuwa wanavutiwa nacho. Nikasema nataka nitafute maneno matamu matamu ya Kiswahili ambayo yako simple, kwa sababu haka nyimbo nataka kawe kazuri, yani kazuri, kazuri sana kama mimi mwenyewe. Yeah, kwa hiyo nikabahatika kupata nyimbo kama hii nzuri, mimi mwenyewe sikutegemea, ingawa zipo nyimbo nyingi sana noma na kali ambazo ziko different. Kwa hiyo hii tamu, lakini ilikuwa ina challenge kama hii. Ilinisumbua sana kwenye kuandika, ingawa ni simple baada ya kumaliza.
Okay.
Yeah.
Sawa, nyimbo nzuri kiukweli, unaimba vizuri. Mimi nimependa sauti yako na ile confidence.
Asante sana. Asante. Thank you. Yeah. Thank you.
Ukimsikiza tu mtu unaona kabisa yuko namna ipi.
Yeah. Thank you.
Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Unaonaje tasnia ya muziki sasa hivi hapa nyumbani Tanzania, hasa upande wa wasichana?
Tasnia ya muziki kwa upande wa wasichana, tuseme wanawake, kuna kitu ambacho kinasumbua sometime. Kuna vitu vinatokea, I see, naona kabisa hapa sio nzuri. Unajua unakuta kuna wasanii sometime wanajiingiza kwenye sehemu ambazo inaua brand ya msanii, yani msanii jinsi anavyochukuliwa inakuwa iko tofauti, yani msanii anakuwa sasa anachukuliwa kama labda watu wengine ambao wa kawaida.
Kama sehemu gani hizo heavy?
Sitaki kuongea, ila ujumbe yani uwafikie wanawake wenzangu ambao wanafanya mziki. Wanatakiwa kufocus, wasidili na vitu ambavyo vinashusha hadhi ya msanii, tena hasa hasa mtoto wa kike.
Kwa kusaidia tu kwamba anakusikiliza, labda pengine yeye ataona ni kitu cha kawaida sana, akafanya kitu akaona hili ni jambo la kawaida.
Kwa hiyo, yeah. Ataona ni cha kawaida kwa sababu wanatamani kufanya, wanapenda sana, maybe wanasema trend.
Lakini
Kwa hiyo mtu unafanya lakini unasahau kama wewe ni msanii, wewe ni kioo cha jamii. Kwa hiyo unatakiwa kuna vitu maintain, usifanye hichi, fanya hichi, fanya hichi ili uweze kufikia. Sijui labda tunatofautiana vision.
Kwa mfano kubwa unaloliona ambao lina sana watu wengi wanapenda kulifanya.
Siwezi kuorodhesha. Yako mengi. Yeah, yako mengi.
Sawa sawa kabisa.
Hiyo. Lakini vile vile napenda sana wasichana, sasa hivi tuko wengi sana ambao tunafanya mziki na nafurahi sana watu ambao mnajitolea kutusupport. Thank you so much and thank you so much.
Inazungumzwa sana kwenye mitandao, kwenye hayo ambayo umeyazungumza, watu wengi wasichana hasa ambao tayari wana nafasi ya kuonekana kama wewe, pengine wanatumia nafasi yao ya kutaka kuonekana na maisha ghali ama maisha fulani ambayo pengine yana mvuto fulani tofauti na uhalisia wa maisha yao, hasa huko mitandaoni.
Yeah. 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 Yeah.
Wengine wanatupiwa maneno makali na vitu vingine.
Yes.
Wewe unawezaje kupokea kashikashi za mitandaoni, lakini hili pia unalionaje?
Maneno kama hayo kwa msanii ni kawaida, ama kwa mtu yoyote ni kawaida, kwa sababu unaambiwa don't let people judge you, na usiwaruhusu waingie kwenye njia yako kwa sababu utapotea. Kwa hiyo mimi vitu kama hivyo nimeshajipanga kupambana navyo, na maneno kama hayo nimeshayazoea, ingawa mara ya kwanza kabisa yalikuwa yananisumbua. Unakuta, wewe dada hata hujui kuimba. Yaani unakuta mtu anakushushia bonge la tusi. Nabaki, oh jamani, mbona hivi vitu ni vigumu sana. Mimi nitaweza, lakini ilikuwa ni kitambo. Sasa nimeshazoea, nimeshajua namna ya kuface every challenge. Yeah.
Kuna kitu umezungumza hapa kwamba wasanii msifanye vitu ambavyo vinashusha hadhi yenu na ya sanaa pia. Baadhi ya wasanii wanaamini kwamba kuonekana mara nyingi mbele ya mashabiki kunawashushia hadhi pia. Ama mashabiki wakiwa wanawaona mara nyingi kunapoteza ile relevance yao. Na wewe unaamini hivyo?
Yes, naamini hivyo. Unajua shabiki yeye yule ndo mteja wetu, kwa sisi wasanii wale ndo wateja wetu. Kwa hiyo kuna vitu wanaongea ni kweli, msanii huwezi ukaonekana kila muda, unafanya kuna vitu unavifanya ambavyo hasemi mtu anakushushia hadhi.
Sasa Waswahili wanasema biashara matangazo, na nyinyi mnafanya biashara kama unavyosema mashabiki ndo wateja wenu. Kwa nini mnajificha wakati mnatakiwa wawaone? Yaani imagine umeenda labda kufanya show, umeenda kufanya nini?
Hatujifichi.
Mimi naona hata wasanii wengine hata akipanda daladala hataki kabisa. Yaani mtu bwana Samira hataki amuone.
Yes, kwa sababu pia jamani, sisi watu tu we are not perfect. Sisi tunaongea sana. Yaani sisi binadamu tunaongea sana. Yaani hata kama mtu wanakuona, oh, mbona mtandaoni anapendeza hivi si nini nini, nimemkuta kule amepanda daladala. Sasa unakuta hiyo kitu ni mbaya.
Sasa si ndo maisha ya uhalisia, hujafika level ya kupanda gari.
Kwa hiyo wewe una lazima no, ikifikia level unapanda.
Kwa kama saizi kwa mfano, wewe una gari?
Mimi sina gari.
Unapanda nini?
Mimi nina Bolt, Uber. Ila daladala kwa kweli nimepanda muda mrefu sana.
Na ukichukua kama usafiri wa mtandaoni maana yake unachukua gari au bajaji.
Yaani kitambo. Gari.
Yeah.
Basi una maisha mazuri.
Sio maisha mazuri. Napambana.
Pesa ipo na umesema familia yako inakusupport.
Hivi una nyimbo zaidi ya 10, 13 sasa hivi.
Inanisupport, yeah. Yeah.
Una mpango wa EP ama tayari umeshatoka?
EP tayari imeshatoka, imetoka mwaka jana na bahati nzuri nilibahatika kupata kampeni ya Apple Music. Kwa hiyo ile EP ndio ilibebwa na Apple Music.
Kuna lebo yote ambayo inakusimamia?
Mimi nasimamiwa na producer B-Boy Beat.
Okay.
Yeah.
Aha, na mipango ambayo ipo kwa hivi sasa?
Oh.
Mipango ambayo iko kwa sasa ndio tumetoa hii nyimbo, tunasubiri mwezi ujao tena tutoe nyimbo nyingine. Yeah.
Back to back hizi.
Back to back kwa sababu tulikuwa tumetoa nyimbo ya Without You. Tulitoa nyimbo ya Without You tarehe 1, tukapumzika kidogo, tukasubiri kwanza mwezi mtukufu upite, then tukaachia juzi tamu.
Na mwezi ujao nyingine tena.
Mwezi ujao nyingine tena.
Nini siri ya kuachia nyimbo hapo kwa hapo? Maana watu wengi wanasema kwamba muziki unahitaji muda na kufikiri, kutafakari pia, ili unapotoa utoe kitu kizuri
Mashabiki inabidi wakusahau kidogo.
Yeah, ni kweli mashabiki wanatamani wakumiss, ni kweli, lakini kuna muda mwingine lazima utoe back to back.
zaidi.
Alafu kwanza mwezi mzima ni mkubwa sana. Yaani mwezi mmoja ni mkubwa sana. Just imagine hii mwezi mmoja wote tunauacha. Alafu then tunakuja tunatoa nyimbo nyingine. Kwa hiyo lazima watu wataenjoy.
Unaandika mwenyewe au kuna mtu anakusaidia pia?
Yeah, naandika mwenyewe. Naandika mwenyewe.
Oh, okay.
Yeah.
Kati ya nyimbo zako zote, wimbo gani ambao ulipouachia kwa mara kati ya hizo nyinginezo ukasema hii niliimba vizuri mno na unaipenda?
My Rider.
Najua inawezekana nyingi unazipenda, ila
Yeah, nyimbo yangu ambayo naipenda sana ni My Rider.
kwa nini?
Ni nyimbo ambayo iko sweet, nyimbo ambayo ina speak about loyal relationship. Yaani iko very romantic. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ninaipenda na niliiandika nikiwa nimetulia kichwa hadi miguu. Kwa hiyo ni nyimbo nzuri sana na ni nyimbo ambayo inaongoza kwa kufanya kazi vizuri sana. Inafanya vizuri sana.
Aha, Raida.
Msanii gani alikuhamasisha kupenda mziki wa Bongo Flava?
Msanii wa Bongo Flava hakuna kwa kweli. Yeah.
Fotini cheki cheki Raida, tutaondoka nayo.
Ila mimi nina role model wangu ambaye ni Doja Cat. Yeah, Doja Cat, Global ni Doja Cat. Kwa hiyo ipo. Ila hapa Tanzania hapana.
Hakuna msanii ambaye ana.
No, no, no.
Sasa mbona unaimba Bongo Flava?
Naimba kwa sababu ni my originality.
Eh?
Yeah.
Sasa ungeweza kuchagua muziki mengine, makompa, mapiano huko.
Ni yote nayafanya, yote nayafanya. Yeah.
Hauna msanii yote ambaye anakuvutia wa kike?
Au wa kiume.
Tanzania siseme kumvutia. Unajua kuvutiwa ni kitu kingine. Yaani ambaye ninamtazama kwa kweli hamna.
Mimi nataka kujua anayekuvutia sasa.
Okay.
Anayekuvutia tu labda kwa uimbaji wake.
Ananivutia. Wako wengi wanafanya vizuri. Yeah.
Aisha Mwanyilu anaomba hapa kwenye channel yetu ya YouTube, anasema hebu tuimbie akapela kidogo.
Acapella. Okay. Lakini nilimpatia instrument moja hivi inaitwa Tam.
Tunaomba hiyo instrument kaka.
Tam imeandikwa Tam Live ile ambayo nanilia, yes.
Tupe instrument bwana, tupate vitu.
Hamna haja ya kuvaa headphone.
Wewe tu ukitaka unaweza kuvaa, usipotaka tuachie wenyewe wenyewe. Nilikuwa nimeangalia style yako ya nywele nikasema isije ika distract.
Yeah. No. Inarudi hivi hivi.
Nice. Instrument umeipata kaka? Okay.
You said you love me, running through my soul. This love I can't control, burning my love. Oh, oh my God, iko mbele. Mina baki. No more talk, I need your action. Ukinishika kinigusa mina baki. No more talk, I need your action. Slowly, tell me, usiniache lonely, lonely. I will fly through the darkness just to find you, through the joy, through the pain. I will be behind you. Nikikukosa, I lose my way. When I'm with you, don't fade away. Tam tam, naona tam tam, ukinipea I see. I feel I'm dying. Oh, tam tam, baby, take me there.
Poa.
Kinishika kinigusa mimi nabaki. No more talk, I need action. Ukinishika kinigusa mimi nabaki. No more words, no destruction. Oh, baby. Yeah, yeah, yeah. Nikikukosa, I lose my way. When I'm with you, don't fade away. Yeah.
Haya, yaliyomo yamo bwana.
Hatari
Hongera
Thank you.
sana.
sana. Hizi ngoma unaandika mwenyewe ama kuna time unapata usaidizi?
Heavy uko vizuri mno.
Naandika mwenyewe.
Ah, completely 100%.
Yes. Yeah, 100%.
I say hongera sana.
Thank you.
Kuna faida gani ya kuwa msanii mwanamuziki na una elimu? Kama unasema umesomea muziki miaka 3, inakutofautisha vipi na yule mwenye kipaji peke yake?
Tofauti ipo kubwa sana. Yani ipo kubwa sana. Kwa sababu mimi unakuta nafanya vitu the way ambavyo na arrange mziki wangu, the way ambavyo naimba, unaona kabisa huu mziki umeenda shule. Hata mtu anapokuwa anasikiliza ana enjoy. Nafanya vitu, sifanyi, wanasemaje? Sifanyi, yani ule mziki kila nyimbo naotoa iko tofauti. Yani una enjoy, sifanyi sound moja kila siku. That's why faida ya kusomea mziki. Hata kama ninavyokuwa nafanya kazi na producer, I say nahitaji hichi kiwe hivi, nahitaji kiwe hivi, nahitaji intro ianze hivi, nahitaji kitu kiwe hivi. Si unajua Ni vitu vingi sana. Hivyo vitu wanaweza wasanii wengine wakajua, lakini kuna vitu ambavyo unaweza kujua. Jirekodia mwenyewe, producer hayupo, unajirekodia mwenyewe. Yeah.
Ah, okay.
Yeah.
Heavy, hongera sana na sisi tumefurahi sana kuwa na wewe hapa kwenye Kasri.
Asante.
Nimeona Samira anamwambia bwana 14 kuna ngoma yako hapo aiweke. Inaitwaje ile?
My rider.
My rider.
Ah, My Rider. Dadangu kaolewa, kwa hiyo namuelewa kwa nini ameomba hiyo ngoma.
Ah, hongera jamani.
No, mimi nimemuuliza chaguo lake pia.
Lakini mpaka umeomba umesisitiza bwana mpaka 14 aitafute.
Congratulations. Kwa nimelenga, sasa nimelenga.
Naomba niage mapema na hii iwe dedication kwa bwana Shemeji.
Thank you.
Jamani, asanteni sana. Kesho nayo siku majaliwa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.